Aina tano za watu unaohitaji kuwa nao ili uweze kutimiza ndoto zako. Kila mmoja hapa duniani anayo ndoto ambayo angetakiwa aitimize. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama ulizaliwa kwa mbako, haimaanishi eti kana kwamba wewe hauna ndoto ya kuitimiza. Asilimia kubwa ya watu wameshindwa kutimiza ndoto zao kwa kukosa watu sahihi. Kabla hatujaendelea, ningependa kukukumbusha unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho mbalimbali kutoka kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika chaneli hii ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Ifuatayo ni listi ya watu unaowahitaji kuwa nao ili uweze kutimiza ndoto zako. Namba 1, jizungushe na watu wanaokuamini na wanaoamini ndoto zako. Ili uweze kutimiza ndoto zako, ni lazima ujizungushe na watu wanaokuamini na watu wanaoamini ndoto zako. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu wamejizungusha na watu ambao hawawaamini wala hawaamini ndoto zao. Kwa hiyo, ili uweze kutimiza ndoto zako, inakupasa ujizungushe na watu wanaokuamini na watu wanaoamini ndoto zako. Watu wanaokuamini, hawa ni watu ambao wana uwezo wa kukosoa kwa upendo. Kwa hiyo, ili uweze kutimiza ndoto zako, hakikisha unajizungusha na watu wanaokuamini na wanaoamini pia ndoto zako. Hii itakusaidia sana uweze kutimiza kabisa ndoto zako. Hakikisha haujizungushi na watu ambao hawakuamini. Watu ambao hawakuamini ni rahisi kukatisha tamaa. Kwa hiyo, unapojizungusha na watu wanaokuamini na wanaoamini ndoto zako, hawa ni watu ambao watakutia moyo pale utakapokata tamaa. Aina ya pili ya watu ambao unahitaji uwe nao ili uweze kutimiza ndoto zako ni watu ambao watakutambulisha mahali ambapo huwezi kufika wala kujitambulisha. Ili uweze kutimiza ndoto zako, unapaswa uwe na watu ambao watakutambulisha mahali ambapo huwezi kufika wala kujitambulisha. Hii itakusaidia kuweza kutimiza ndoto zako. Kuna watu pia kupitia kulitaja jina lako, kupitia kukutambulisha kwa watu wengine, inaweza ikakufanya ukatimiza ndoto zako. Ukisoma kwenye kitabu cha Biblia utaona Yusufu alimuhitaji mtumwa wa mfalme amtambulishe kwa mfalme. Kwa hiyo, ili uweze kutimiza ndoto zako, unawahitaji watu watakaokutambulisha kwa mazuri yako. Unahitaji watu ambao watalitaja jina lako mbele ya wakuu. Lakini aina ya tatu ya watu ambao unahitaji kuwa nao ili uweze kutimiza ndoto zako ni watu wa kukutoa kwenye eneo la mazoea, tunasema comfort zone. Unahitaji watu ambao wana uwezo wa kukupa changamoto. Ili uweze kutimiza ndoto zako, unahitaji upate watu ambao wana uwezo wa kukupa changamoto. Kuna muda kupitia watu kukupa changamoto wanakufanya utambulike kwa watu wengine. Kwa hiyo, ili uweze kutimiza ndoto zako, inapaswa ukutane na watu ambao wana uwezo wa kukupa changamoto. Siku zote usiwakimbie watu ambao wanakupa changamoto, kwa sababu kupitia kukupa changamoto wanakufanya uwe imara, lakini pia wanakutambulisha. Aina ya nne ya watu ambao unahitaji kuwa nao ili uweze kutimiza ndoto zako ni watu wa kukusaidia, tunasema supporters. Ili uweze kukamilisha au kufanikisha ndoto zako, unahitaji watu wa kukutia au watu ambao watakusaidia, tunasema supporters au wengine wanaoita destiny helpers. Ili uweze kutimiza ndoto zako, unahitaji watu ambao watakusapoti kwa njia mbalimbali, watakusapoti kwa njia ya mchango au kwa njia ya mawazo. Kupitia hawa supporters wanaweza wakafanya wao wakakusaidia wewe kutimiza ndoto zako. Lakini aina ya tano ya watu ambao unawahitaji ili uweze kutimiza ndoto zako, unahitaji wazazi wa kiroho. Hawa wazazi wa kiroho namaanisha watumishi wa Mungu. Sio mambo yote yatatatuliwa kwa PhD au kwa degree au kwa diploma au certificate. Kuna baadhi ya mambo yanatatuliwa kwa msaada wa kiroho. Kwa hiyo, ili uweze kutimiza ndoto zako, unahitaji wazazi wa kiroho ambao watakuwa wakikuombea, watakuwa wakikusaidia kwa ushauri wa kiroho. Kwa hiyo, kufanya hivyo utaweza kutimiza ndoto zako kabisa. Ni matumaini yangu umebarikiwa na mafundisho yetu. Unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kushare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki, na Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane wakati ujao.